Mambo huku Shetta ameonekana kukerwa baada ya kuthibitisha kuwa ameachana na mkewe. Msanii Nurdin Bilal Ali anayefahamika kama Shetta amethibitisha rasmi kuachana na mke wake Mama Kaira katika interview aliyofanywa na Bongo 5. Shetta ameeleza ameamua kumwacha mke wake kwa sababu zilizopo nje ya uwezo wake na kueleza kuwa amempa talaka tatu. Baada ya kufanya hivyo na kusema hayo, watu wakacomment mambo mengi sana kuwa Shetta amefanya vibaya talaka tatu, maana amewaacha hadi watoto. Kwa mujibu watu wanaojua mambo ya dini ndio wamedai hivyo, lakini wengine wakasema mtu talaka tatu zote hizo atakuwa amemfumania huyo, sio bure. Mwingine akasema Shetta amekubali kuacha mke na watoto wawili wote. Mwingine akasema kuwa hapa talaka ni moja tu, hizo mbili katoe huko kwa wapenzi wa zamani. Uliza mashehe wote kama umeandika siku moja, hapana, labda uliandika siku tofauti tofauti, lakini kama umezaa naye talaka tatu za nini? Kumbuka siku moja utakutana tu sababu ya watoto wenu. Mwingine akasema kila siku mnaachana tu, huyu mke mbona wa kurudiana hamsemi, wakati wa kuachana ndio mnasema. Mwingine akasema ona hata kichwa chake kilivyo, tulijua tu hawezi kudumu na yule mrembo. Hayo ni maneno ya mashabiki. Mwingine akasema wanaume wa Kiislamu wengi hawajui talaka tatu inakuwaje. Hakuna talaka tatu inayotoka mara moja. Talaka tatu ni kumwacha na kumrudia mara tatu. Ukimwacha mara moja ni talaka moja. Ukimrudia ukamwacha tena ni talaka mbili. Kama dini hamuijui hacha muhesabu ziwapite tu. Hayo ni maneno ya mashabiki wakimwambia kuwa Shetta hakuna talaka tatu za mara moja tu. Maneno ni mengi sana ya mashabiki kutokana na uamuzi huo wa Shetta. Shetta kuwa tunafahamu na mke wake huyu amezaa naye watoto wawili, lakini sasa hivi wameweza kuachana. Kisa anakijua yeye mwenyewe na amesema sababu ziko nje ya uwezo wake. Lakini kwa uelewa wa mashabiki haraka haraka wamesema kuwa itakuwa alimfumania, maana wanafahamu kuwa mwanaume akifumania huwa hawezagi kusamehe. Sijui ndo nature yao, sijui ndo vipi, ila mbona wanawake wakifumania wanasamehe na maisha yanaendelea. Maybe ndo hivyo, tumeumbwa tofauti. Shetta amethibitisha hilo kuachana na mkewe. Sasa sijui watoto hao wawili wataishi katika mazingira gani, na walikwisha zoea malezi ya pande mbili, yaani baba na mama. Sasa hivi sijui watabaki kwa mama ama watabaki kwa baba yao ambaye ni Shetta. Shetta tunafahamu kuwa ni msanii na ana mambo mengi. Ataweza vipi kukaa na watoto wakati anatakiwa afanye mambo ya muziki, mara kwenye show, mara nini, mambo ni mengi. Na Shetta sasa hivi tunafahamu ameachia wimbo wake ambao ni wa Bozemba, na wimbo huu umekuwa ukiumiza sana vichwa watu baada ya kila mtu kutoa tafsiri ya peke yake kuwa Bozemba ni nini. Kila mtu anatafsiri kile anachokijua yeye. Kwa mujibu wa Shetta mwenyewe, naye anauliza watu wanafikiria Bozemba ni kitu gani, sijui ametoa wapi hilo neno Shetta, anafahamu mwenyewe. Maana wasanii kila kukicha wanakuwa na maneno yao tu mapya mapya ambayo yanakuwa yanashika kasi na yanawaumiza watu vichwa. Mimi sina la ziada mpaka hapo, nitakuletea